Jamaa, sasa hivi tuko na Mr Chocolate Flavor Sharobaro President Bob Junior mwenye ladha ya chips mayai. Hivi ladha chips mayai bado tunaitumia, Bob Junior?
Ipo si swagani yangu na ni kitu kizuri kutoka katika mziki wangu. So yeah.
Chips ma chips
Ni test flavor chips mayai. Tanzania si unajua napenda sana chips mayai. Chocolate pia hivyo. Yeah.
Kumekuwa kuna baadhi ya mitazamo ambayo wanaamini bwana chips mayai kwa baadhi ya wanaume imekuwa wanakula sana chips mayai kwa chakula kingine chochote.
Wewe ulagi. Tamu sio tamu. Inalika mzee. Tusiongopeane, hamna mtu ambaye ali chips mayai bwana. Tusidanganyane. Haswa mazingira usiku unakuta hamna chakula chochote zaidi ya chips. Unahangaika usiku hapa na pale, hamna wali. Kuna wali sehemu gani Dar es Salaam? Saa 7 saa 8 usiku tumetoka kwenye show au tumetoka kwenye event au utapata wapi wali usiku? Biliani utapata wapi? Ugali? Huwezi.
Bob Junior, unapenda chips mayai la aina gani? Lokauka, tepetepe kidogo au kama ambayo linatiwa ndimu afu alitiwi ambayo linatiwa tomato?
Lojolojo ndo tamu.
Kwa nini rojo rojo?
Laini tamu na ina si unajua udambu udambu wake kama una umaji umaji, uzito uzito, utope utope. Mambo yanakuwa matamu kabisa.
Hatukuwahi kuona ukaribu wowote kati ya Bob Junior na Aristote. Amepewa mwaliko leo amekuja. Tufafanue zaidi ukaribu wako na Aristote uko vipi?
Moja, ukubwa wa kwenye tasnia ya mziki. Pili, unapokuwa mkubwa katika tasnia ya mziki lazima uwe na urafiki na watu ambao wapo ndani ya tasnia. That's why na ni kakaangu pia. Ndio maana niko hapa leo. Yeah.
Amekupa mwaliko wenyewe wake mwenyewe.
Bob Junior, si ndio? Si. Imeandikwa kabisa Bob Junior, eh?
Sio mwaliko wa kuungaunga.
Wewe unaonaje?
Mwaliko wa mchongo. Maana hivi kuna issue ya mwaliko wa mchongo ambao usipoalikwa.
Na jina uandikwe? Ah, haiwezekani. Fezea hiyo.
Nimeona pia juzi kati ulimposti mshikaji wako Diamond Platnumz kwenye birthday yake. Hajakujibu lakini watu wamekuwa wana comment bwana, au kana bwana ugomvi bado.
Times ni mambo mengi. Mimi naongea naye kila siku, siwezi kuongea naye kwenye simu. Mbona sijaona comment? Ah, kila mtu sometimes mimi kuna watu wananipost au kuna baadhi ya social media zinanipost, sio zote nazoweza kuziona kwa sababu ni wengi sana. Kwa mfano leo hata interview nilofanya hapa, labda nimefanya interview na watu kibao, siwezi kuziona zote, mimi ni binadamu. Hata mimi mwenyewe nimeuishiwa birthday mwezi wa 3, watu wengi siwezi kwenda kucomment kote, ni ngumu, siwezi kuona yani zote sababu ni wengi, mashabiki, marafiki, ndugu, hivyo.
Lakini sio kwamba kama bado mna ugomvi kati yako na yeye.
Tumetoa hata nyimbo na Lava Lava juzi tu hapo. Si ni msanii wa WCB na ni biashara tumefanya ile. So ni watu ambao tuko pamoja sana.
Watu nataka uone ule ukaribu wa bampa tu bampa kama zamani.
Hamna neno. Ukiangalia hata nyimbo niliyoitoa ya Lava Lava, ukiangalia baadhi ya post niliyopost pale na comment nice, good, good. Sometimes naona, sometimes naona. Mimi mwenyewe kuna post zake sometimes naona, nyingine sioni. Wewe huwezi kuona post ya mtu kila siku zote, yeah, ni ngumu. Au kucomment kila picha ni ngumu, yeah.
Amerudisha fadhila, lakini maana fadhila muhimu sasa hivi.
Fadhila yetu ni ushirikiano wetu, ushikaji wetu, urafiki wetu, ni fadhila nayo. Yeah.
Lakini unaamini unavyomsaidia mtu lazima akupe fadhila au lazima
Sidhani kwa upande wangu kama ni hivyo lazima. Yeah.
ulikitafsiri vipi kile kitendo lakini kilichotokea juzi kati ya Harmonize na Diamond? Huyu analalamika fadhila, huyu anasema nishampa vyote, maisha yanaenda kama tunakunjiana, ameongea mambo mengi sana, hope ushaona.
Nadhani ni jambo lake hili, mimi siwezi kulizungumzia, ni jambo ambalo yanahusu wao na wao walikuwa na mambo yao binafsi. Sio, siwezi kuingilia ubinafsi wa mtu au mipango ya mtu au heka heka ambayo niliona au mambo ambayo nimeona. Mimi naamini tu watarudiana baadaye, watakuwa pamoja. Ugomvi siku zote baadaye waga unaisha, au matatizo yote ambayo yapo waga yanaisha, hata kwenye familia yapo. Kwa hiyo mimi nachukulia tu ni jambo tu, mkwazano mdogo uliotokea, wataelewana panapo majaliwa. Yes.
Ulikitafsiri vipi lakini kile kitendo?
Kawaida tu kukwazana kupo, yani ni kawaida tu, yataisha, watarudiana pamoja. Mimi naomba hicho zaidi.
Naomba warudiane.
Yes.
Kingefanyika kitu gani zaidi ya pale ili wangekuwa sawa unahisi?
Kazi, urafiki, ushikaji, hivyo. Yeah.
Unafurahishwa lakini na game ambavyo jinsi inavyoendeshwa sasa hivi, Bob Junior?
Inaendeshwa, mimi naona iko sawa, watu wanatoa ngoma zinaitwa, watu wanafanya show, watu wanafanya mambo mengi makubwa. Mimi naona game inaenda vizuri.
Sasa nikuache ukafurahie mwaliko wako.
Sana.